Mungu naomba unirehemu. Mwambie Mungu naomba unirehemu. Maana Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 maandiko yanasema, watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya, mimi Mungu nitasikiliza kutoka mbinguni na kusamehe dhambi zao. Lakini pia kitabu cha Isaya ile sura ya 59 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema hivi kwamba mkono wa Mungu haukupunguka ili usikuokoe, na sikio lake si zito lisikusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha na Mungu, ila maovu yetu yametufarakanisha na Mungu. Kwa lazima ufikie hatua ujue kama unahitaji neema ya Mungu, kama unahitaji kutembea na nguvu ya Mungu, kama unahitaji kuishi maisha yanayompendeza Mungu, ni wakati wako wa kuzitafakari njia zako. Kumbuka kile kitabu cha Ufunuo 12:11, maandiko yanasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, ninyi mkaao humo. Ole wenu ni kwa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa wakati wake ni mchache. Akijua wakati wake ni mchache. Lazima ifikie hatua ujue kwamba hatima yangu, maisha yangu, mwelekeo wa maisha yangu utakuwa salama pale ninapogundua kwamba hatua zangu naelekea wapi, maisha yangu yanaelekea wapi, na mimi nipo hapa kwa muda gani. Sababu ukisoma kitabu cha Ufunuo, kumbuka mafunuo yaliyoonyeshwa ni kwamba kuna majira yamefika sasa, wakati unatimia sasa, muda unatimia sasa, ambapo kila mmoja anaenda kuvuna alichokipanda. Maana utakuwepo unyakuo, na unyakuo huo ukoje? Labda kumbuka, kitakuwepo kipindi cha majira ya majuma 70 aliyotabiri Daniel. Na ndani ya majira hayo ya majuma 70, juma sasa tulilopo ni juma la 69, na juma moja lina miaka 7. Na lazima ujue sasa tupo kwenye kipindi cha neema. Ni kipindi ambacho usipotumia neema, ina maana utajikomboa kwa damu yako mwenyewe. Usipotumia neema ya kutubu na kuacha njia zako mbaya, ya kutubu na kumrejea Mungu wa kweli, ya kutubu na kumpokea Kristo Mungu wa kweli, ina maana ni lazima itafika hatua, lazima itafika hatua utajikomboa kwa damu yako mwenyewe. Kumbuka kitakuwepo kipindi cha mateso cha miaka 7, na hapo ndipo wale waliotenda mema watanyakuliwa na wafu watafufuliwa, watamlaki Yesu Kristo mbinguni, Yesu Kristo mawinguni, wataenda kufurahia. Lakini wale ambao watakuwa hawana nembo ya Yesu Kristo maishani mwao, ina maana ni kipindi chao cha mateso, ni kipindi chao cha kulazimishwa kumwabudu shetani, kitakuwa ni kipindi chao cha kulazimika kuipigwa au kupigwa chapa namba 66. Ni kipindi chao cha kupitia maumivu na mateso makali ya kutoka kwa Ibilisi. Wengi watamtukana Mungu, wengi watakuwa na makufuru, wengi watasema Mungu ameenda wapi, mbona haonekani, mbona hasemi? Lakini Mungu yeye ameshasema, anasema ni majira ya mwisho, kila mtu ajilinde. Mzinzi azidi kuzini sana, mganga azidi kuloga sana tu, mchawi aloge sana tu, na mtu mbaya azidi kuwa mbaya, maana hukumu inakuja. Mtu mwema akazidi kuwa mwema, mtu anayetenda haki akazidi kutenda haki. Maana kwa kila unachokifanya wewe kifanye tu kwa kasi zaidi, ili aidha ujiandae kwa ajili ya hukumu ya milele au hukumu ya kwenda mbinguni. Maisha ya mwanadamu ambaye hajajua yuko wapi, anaelekea wapi, anatakiwa kufanya nini kwa majira haya ya siku za mwisho. Ina maana ni majira ambayo atakuta anapanda uchafu, anakuja kuvuna uchafu. Tubu sasa, Ni wakati wako wa kutubu. Ni wakati wako wa kutubu. Tubu uiamini Injili ya Kristo, maana hakuna njia yoyote ya mwanadamu. Tubu uiamini Injili ya Yesu Kristo na ubatizwe, maana usipobatizwa hautoenda mbinguni. Maana usipobatizwa mbingu umeikosa sasa. Maana usipobatizwa umeshaikosa mbingu. Usipokuwa mtakatifu mbingu umeshaikosa. Usipoacha zinaa na uchafu, maana mbingu umeshaikosa. Mbingu hatuendi kwa kasi ya kwenda kanisani. Mbingu hatuendi kwa kasi ya kanisa unalohubiria. Mbingu hatuendi kwa kasi na ukubwa wa kanisa unalosalia. Mbinguni unaenda kwa matendo mazuri ya maisha yako. Tamaa ulizozikimbia, zinaa ulizozikimbia, tamaa za macho ulizozikimbia, hizo ndio zitakazoweza kukusaidia. Utakatifu unaoishi, maamuzi mema unayoyafanya, matendo mema unayoyafanya, maisha matakatifu unayoyaishi ndio itakayokuwa ni tiketi yako. Wengi watasema nilitoa pepo kwa jina lako. Wengine watasema nilifanya miujiza mingi kwa jina lako. Wengine wanasema nilihubiri neno lako Bwana Yesu kwa jina lako. Lakini Yesu atasema mimi siwatambui nyewe watenda maovu, ondoka kwangu nyewe watenda maovu. Jitafakari njia zako dada yangu, tafakari njia yako mama yangu, tafakari njia yako shangazi yangu. Wewe unaishi maisha gani ya sasa? Kumbuka wewe ni kama majani. Angalia wenzako wameshatangulia mbele ya haki. Jiulize wameenda wapi? Wengine wamepata ajali leo. Jiulize wameenda wapi? Wewe unaelekea wapi dada yangu na kaka yangu? Leo unaishi maisha unahisi kama dunia umeimiliki wewe, na wakati umekuja ukaikuta na utaiacha. Usipotambua ukabadilika na kuacha njia zako mbaya, sasa kilio na kusaga meno viko mbele yako. Chagua kusuka au kunyoa. Chagua jehanamu au mbingu. Chagua Mungu au shetani. Ni wakati wako sasa, ni majira ya mwisho wa kuchagua zinaa au utakatifu, kuchagua roho chafu au kumwabudu Mungu, kumchagua zinaa au kuchagua Mungu wa mbinguni, kuchagua roho za tamaa au kumpenda Mungu wa mbinguni. Usipochagua kwa busara, mwisho wa mwisho utaangamia. Kumbuka, mwanadamu umepewa akili, umepewa nafsi, umepewa roho, umepewa mwili. Ndani ya nafsi yako ukapewa maamuzi, ukapewa akili, ukapewa hisia. Unaweza kutumia akili yako vizuri kufanya maamuzi sahihi, lakini usipotumia akili yako ukatekwa na walimwengu, ukatekwa na mambo yanayoendelea mitandaoni, ukatekwa na maisha ya dhambi, ipo siku, ipo siku, ipo siku kitakuwepo kilio na kusaga meno. Na hapo ndipo utagundua, bora ningesikiliza, bora ningetubu dhambi zangu, bora ningeacha maasi yangu, bora ningeacha uchafu ninaofanya, maana wote nimeufanya umekuwa ni ubatili. Maana mambo ya dunia hii ni ubatili na kujirisha upepo pale unapotembea kwenye misingi isiyompendeza Mungu. Wengine wametoa makafara makaka zao, madada zao na watoto wao, lakini na wao wakapukutika kama majani ya kiangazi. Wengine wamezini mpaka leo miili yao imechoka, lakini hakuna chochote cha maana walichonacho kwenye maisha yao, kwa sababu nafsi zao wamezitoa kwa shetani kama kafara, na sasa wanaugulia maumivu. Wengine kwa sababu ya zinaa wamepata ukimwi na leo wanaugulia maumivu. Wengine kwa sababu ya uchawi leo wameugulia maumivu ya matatizo na watoto wao wameliwa. Mambo yote uyafanyayo yasiyompendeza Mungu, malipo ni hapa hapa duniani, kisha unaenda jehanamu ya moto, kisha unaenda jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutubu, ni wakati wako wa kuacha dhambi, ni wakati wako wa kuacha maasi, ni wakati wako wa kuacha uzinifu, ni wakati wako wa kuacha ushoga, ni wakati wako wa kuacha ulawiti, ni wakati wako wa kuacha dhuluma, ni wakati wako wa kuacha umbea, ni wakati wako wa kuacha hasira, ni wakati wako wa kuacha chuki, Wapende wanaokuchukia, wabariki wanaokuudhi, waombee wanaokulaani, waombee wanaokuudhi, wabariki wanaokulaani, wabariki wanaokulaani. Usiishi maisha ya chuki, mwamini Mungu. Mungu atakulinda, maana pando lisilopandwa na Bwana ni lazima ling'olewe. Soma kila kitabu cha Isaya 44 mstari wa 24 mpaka 26. Maana maandiko yanasema Mungu ni Mungu wa mbinguni, anayezitandaza mbingu peke yake na kueneza nchi peke yake. Ni nani aliye pamoja naye, anayezitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu? Ni wakati wako wa kutafakari zinaa ulioifanya mpaka leo. Umepata nini? Fedha uliyoihonga imekusaidia nini? Unafanya kazi lakini huna Mungu. Sasa unafanya kazi kwa bidii, chuma ulete inaiba fedha yako kwa sababu hauna Mungu. Unazidi kupukutika, unaendekeza ulevi, unaendekeza bangi, unaendekeza uteja, unaendekeza matendo machafu. Zinaa imeshakuwa sehemu ya maisha yako. Lakini jiulize, mpaka leo unaelekea wapi? Siku ukiondoka duniani unaenda wapi? Siku yoyote ukapotea, ukateketea, unaenda wapi? Mwanadamu kipofu ni yule asiyetafakari njia zake za baadaye. Mwanadamu kipofu ni yule asiyejua ametoka wapi na anaelekea wapi, ameumbwa na nani. Mwanadamu kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wanatumbukia kwenye shimo la hewa. Ukiwa njia panda, hujui unaelekea wapi, huwezi ukafika unakokwenda. Leo wengi wamepigwa upofu, wakaka sasa hivi wanaangalia pornography mitandaoni. Kazi zao ni kujichua tu, hakuna kingine chochote cha maana, ni kuangalia makalio ya wanawake, hakuna kitu chochote cha maana, ni kuwaza zinaa na pombe na ulevi na bangi, hakuna chochote cha maana. Kumbuka maisha yako ni ya muda mfupi tu. Ulikuja una kitu, utaondoka bila kitu chochote. Usipowaza ukatafakari, ukarejea maisha yako, ukajua ni nani aliyekuumba, ukarejea ukatubu na kuacha maasi yako, jua jehanamu inakuhusu, jua moto wa milele unakuhusu, jua njia zako zitaenda kwenye moto wa milele ambapo funza na moto wake hauzimiki. Leo uko duniani unatamba, leo unatembea kifua mbele, leo unatembea ni dada, umeshauza mwili wako, umeshachoka. Wewe ni mama sasa, umeshafanya ukahaba hadi umeshachoka. Wewe ni baba, umeshazini kila malaya na vimboka vya Dar es Salaam vyote unavijua. Wewe ni kaka, ni dada, hujaoa wala kuolewa, lakini zinaa imeshakuwa ni chakula chako. Wewe ambaye unalawiti watu, wewe ambaye unalawiti watoto wadogo kwa sababu unawahonga, unaendekeza zinaa. Wengine umelala na wanyama, unafanya mambo ya kishirikina kwa sababu umedanganya na waganga, unafanya kafara, unatoa kafara za wanyama, unatoa kafara za watoto, unatoa kafara za albino, unafanya kila uchafu wa kila aina. Moto wa jehanamu unakuhusu, moto wa jehanamu unakuhusu. Usipoungama leo ukaacha dhambi zako, maana haujui siku wala saa utapotea, utateketea, moto utakuhusu. Wengine leo wamepata ajali, wengine leo wamekufa, wengine leo magonjwa yamewaua. Ukifa kwenye dhambi zako unaenda jehanamu. Ukifa kwenye dhambi zako unaenda jehanamu. Ukifa kwenye dhambi zako, ukifa kwenye uzina yako, ukifa kwenye uzinzi wako, ukifa kwenye ushoga wako, ukifa kwenye ulawiti wako, unaenda jehanamu ya moto. Ukifa kwenye uchawi wako, unaenda jehanamu ya moto. Ukifa kwenye uangaji wako, unaenda jehanamu ya moto. Ukifa kwenye chuki yako, ukifa kwenye hasira yako, ukifa kwenye uhongaji wako, ukifa kwenye matambiko yako, ukifa kwenye roho mbaya yako, Unaenda jehanamu ya moto. Ni wakati wako wa kutubu, kumjua Mungu wa kweli ni yupi, kumjua Yesu wa kweli ni yupi, kumjua Yesu Kristo wa kweli ni yupi. Uache maasi, uache madhambi, uache maovu, uache dhambi, utubu dhambi zako sasa, maana usipotubu dhambi, moto wa jehanamu unakuhusu. Mwanadamu anapoasi hawazi chochote cha Mungu, anawaza ya wanadamu. Kila kinachokuja mbele zake, kila anachokiona mitandaoni, kila anachokitafakari anaona ni sahihi. Lakini leo tubu, iamini Injili ili Yesu Kristo akusaidie. Namwomba Mungu akurehemu. Naomba Mungu arehemu watoto wako. Naomba Mungu arehemu kizazi chako, arehemu maisha yako, maana kizazi hichi sasa ni kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka, kizazi cha wasioamini. Mungu aturehemu na atusamehe. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.